CCM oye! Samia oye! Doto safi! Hapo vipi? Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nikiwa mbunge mwenyeji, lakini kwa niaba ya wananchi wa jimbo hili la Kigoma Kaskazini, naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha katika jimbo la Kigoma Kaskazini. Ujisikie kuwa nyumbani na leo uko nyumbani. Maendeleo ya Kigoma yaliyofanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni mambo ambayo yanaonekana kwa kila mtu yoyote. Mimi nikiwa mbunge wa jimbo hili ninaendelea kumshukuru sana kwa niaba ya wananchi wangu, lakini ningekuwa na mengi sana ya kusema, na nikisema niyaseme yote hapa, kwa kweli ratiba haitatosha. Itoshe tu kukueleza sisi watu wa Kigoma tunatambua umuhimu wa ndoto hii ambayo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaitekeleza. Mpige makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndoto hii imekuwa ni ya muda mrefu sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kama unavyoelewa duniani kote, ukienda duniani kote, nchi yoyote ambayo itafanya au inafanya mapinduzi ya viwanda inategemea component mbili tu. Component ya kwanza ni chuma, component ya pili ni power, umeme. Haya yote Daktari Samia Suluhu Hassan ameyatekeleza kwa mkoa wa Kigoma, na sisi ni vyema tukamshukuru. Lakini bila kusahau, Mheshimiwa mgeni rasmi, umeme huu ambao unaingia hapa katika kata yetu ya Kidahwe kwa njia saba, hata Dar es Salaam yenyewe haina njia saba kwa kupokea umeme kama ilivyo Kigoma mpaka sasa. Wana njia moja wanapokea kutoka bwawa la kule Nyumba ya Mungu, lakini sisi tukisema tutaji zaidi ya njia saba zinaleta umeme katika mkoa wetu wa Kigoma. Samia oye! Samia safi! Doto Biteko oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nisiwe na mengi sana ya kusema, lakini itoshe kukufahamisha ya kwamba wananchi hawa unaowaona mpaka dakika ya sasa, ni kweli wanaona tunafanya mambo makubwa kama haya, na nimeona umeambatana na injinia Walea. Ninakuomba sana, chonde chonde, wananchi hawa wana shauku kubwa sana na umeme uweze kufika katika majumba yao. Tena hasa hapa tulipo, itakuwa ni jambo la ajabu sana umeme ukichelewa wakati wanaona kituo kiko hapa. Wananchi wa Kidahwe wanategemea wapate umeme kwa haraka sana, na tunaamini jambo hili unaliweza kwa sababu tuna imani na wewe Doto Biteko. Doto Biteko oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi mkubwa kama huu unafanyika katika kata yetu ya Kidahwe, nikuombe sana my brother uweze kuangalia namna bora ya kufanya. Mimi nikiwa mbunge wa jimbo hili, tuko tuna mradi hapa, sisi wananchi wenyewe tumeanzisha mradi wa kujenga kituo cha afya, ambapo mimi nikiwa mbunge nimekwisha kushirikiana na wananchi, na wananchi hawa wana shauku na maendeleo ya kuona kwamba wamepata kituo cha afya, wananchi wa kata ya Kidahwe. Mimi niseme tu kwa kuchomekea kwamba neno lako katika jambo hilo litatosha sana kutuangazia mwanga ili tuweze kupata kituo cha afya. Nakushukuru sana mkuu.
Kwamba kazi zinazofanyika Kigoma, hata kama mwanadamu hataona, basi ndani ya yule asiyeona, ndani ya moyo wake atakuwa shahidi kuwa Kigoma kazi inafanyika. Nimefurahi kuona wananchi wa Kigoma wanayo ari kubwa ya kuyapokea maendeleo. Wangependa kweli kufanya siasa, lakini wa kiu yao ni kuona maendeleo yanakuja hapa. Na mimi nimesimama hapa kuhakikishieni kuwa serikali iko pamoja na watu wa Kigoma, si tu kwenye wizara ya nishati, lakini hata nishati nyingine ambazo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa Mkoa na viongozi wengine waliotangulia kusema hapo wameeleza. Tuendelee kuongeza spidi ya kujenga hii miradi ili utakapokuja miezi kadhaa inayokuja tuje kwa wananchi hawa tukizungumza mambo mengine, sio kuwapa matumaini ambayo hatuwezi kuyafikia. Kwa jimbo la Kigoma Kaskazini, ndugu wangu Makanika, nakushukuru sana. Nataka niwape taarifa kuwa katika jimbo hili tunavyo vijiji 46.
Vijiji 41 vyote vina umeme na vitongoji 282, vitongoji 157 vyote vina umeme na vitongoji 75 wakandarasi wako wanafanya kazi. Tuombeane heri, tuombeane uzima inshallah, kwa kibali cha Mwenyezi Mungu vijiji vyote hivi tutavimaliza kabla ya mwaka huu kuisha, vyote vitakuwa na umeme kama ambavyo vijiji vingine.